Umekuwa ukijiuliza ni sehemu gani unaweza kupumzika na kukata kiu na njaa yako? Sasa Eagles Lair Lodge ndiyo kiboko ya mambo hayo. Ni hotel ya kisasa kabisa yenye kutoa huduma zote. Eagles Lair Lodge ndiyo habari ya jiji la Arusha. Ni sehemu tulivu na salama ukiwa umetoka safarini na ndugu, jamaa na marafiki, hata mgeni wako. Wana huduma mbalimbali zikiwemo huduma ya chakula na wana vyakula vya aina mbalimbali, malazi na sehemu za kulala wageni wote. Wana double, single na VIP. Wanakujuza kuwa vyumba vyao vina ubora wa hali ya juu, wana single bedroom na double bedroom. Eagles Lair Lodge na vinywaji aina zote kama pombe, soda, wine. Vile vile wana parking kubwa ya kutosha na salama kwa gari lako. Eagles Lair Lodge wanapatikana Sunny Flag Street, Njiro, Lemara, Block A, ploti namba 25. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0754480089 au kupitia email dbategereza@gmail.com. Karibu Eagles Lair Lodge kwa huduma bora kabisa.
Aliokula hapa chakula chetu akafanya hiki, Mungu aonyeshe. Ninaongea kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu haya hayajawahi kutokea sehemu kama haya. Huyu ndugu yetu ametufanyia mazuri hapa duniani, anaitwa Manase.
Manase.
Manase ni ndugu yetu. Tuna huyo aliofanya kitendo hiki, sisi tunamkabidhi leo, Mungu aonyeshe. Mchungaji wetu yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia haya. Tumetafuta kwa macho hatuoni. Mtu yeyote aliyokula hapa akamuua Manase, Mungu asihirishe aonyeshe. Hapa ni mgodi wangu, na hii tunaongea kwa uchungu kwa sababu gani? Tumemkosa mtu aliyomuua Manase. Kwa hiyo tunaomba mchungaji afanye sala kwa ajili ya Manase, kwa ajili ya roho ya Manase, ili tujue ni nani alichofanya kitendo hiki kibaya ya kinyama. Tunamwambia Mungu leo. Naomba mchungaji uongee neno.
Yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliyemuua Manase. Maneno haya tumeyasoma kwa ajili yake. Damu ya Manase inalia hapa ardhini. Tutaishika ardhi hii, kila mtu atainama ashike chini. Tuisemeshe hii ardhi, tupe Manase. Sisi hatumfahamu aliyemuua Manase, lakini ardhi hii inamfahamu, maana alikanyaga. Hewa hii inamfahamu, maana hewa Mungu ni shahidi. Ni usiku, mwezi na nyota ni mashahidi, wanasema na wanafahamu. Ndio maana ndugu yangu Laizer aliponiambia maneno haya, nikamwambia yuko Mungu wa haki, tufike tuzungumze na Mungu. Nasoma tena Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 20 na Kumbukumbu 27 mstari wa 24 na 25. Na alaaniwa ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina.
Na alaaniwe atwaye ujira wa kumuua asiye makosa. Na watu wote waseme amina. Amina. Haki nainua taifa, lakini haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Tumelisoma hili neno likafanya kazi, likaseme, ardhi ikawa shahidi. Niombe kila mtu ainame, tushike ardhi, ndivyo tuombe. Hapa ndiko ilipomwagika damu ya Manase. Watoto wake wamelia, mke wake amelia, machozi yao ni sala yao na imefika kwako. Alipouawa alilia, alikuita Mungu kabla hajakata roho. Nimeshika ardhi hii ambako damu ya Manase imemwagika. Mungu wa haki sasa na roho yake huko iliko, maana mwanadamu amemuua. Unamfahamu aliyeua, sisi hatumuoni, sisi hatumjui, lakini mbingu unajua, anga liliona, ardhi zungumza, ardhi shuhudia, ardhi muone aliyehusika akafanya ubaya huu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, usinyamaze, usitulie. Ee sema, zungumza, miamba hii iwe shahidi, udongo huu uwe shahidi, ardhi hii iwe shahidi. Aliyekula riziki katika mgodi huu akageuka na kufanya uharibifu huu, Mungu unamtambua, unamfahamu. Mungu kamseme huko. Watu wakala wakanywa wakafurahi. Shetani asiharibu kazi njema. Bwana wa kanisa zungumza, Bwana wa kanisa sema, utusikie, tutakusifu pasipo mwisho. Mbingu, asante maana Mungu umeshasema, asante maana umeshazungumza. Tunaacha mkononi mwako, kwako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Unipozuru wengine, Bwana Yesu wangu, Bwana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.